Hezbollah yaishambulia wizara ya vita ya Netanyahu. Ikiwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 13 Novemba ya mwaka 2024 ambapo Hezbollah imefanikiwa kufanya shambulizi ndani ya taifa la Israel katika maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo ya wizara ya vita ya Netanyahu. Hezbollah wamesema kuwa shambulio hilo ni sehemu ya majibu ya shambulizi lililofanywa na taifa la Israel mnamo tarehe 26 ya Oktoba mwaka 2024. Vile vile Hezbollah wametangaza kuwa ni kwa mara ya kwanza wamefanikiwa kushambulia kwa makombora katika kambi kubwa ya jeshi la anga la utawala wa Kizayuni wa Israeli. Lakini pia Hezbollah hawakuishia hapo. Walisema kuwa shambulio hilo ni mojawapo ya mashambulio mfululizo ambapo walilenga vituo nyeti vya utawala wa Kizayuni ndani ya taifa la Israeli. Vile vile katibu mkuu wa Hezbollah Sheikh Naim Qassem ameandika barua kwa wapiganaji wa Mukama ya Kiislamu ya Lebanon akiwapongeza katika mapambano dhidi ya kukabiliana na utawala wa Israeli. Aidha, kiongozi huyu wa Hezbollah Sheikh Naim Qassem alizidi kusisitiza kwa kusema kuwa ninyi ni nguvu ya kukabiliana na kiburi kwa jinsi mlivyojitoa kupambana hata kufa. Basi kwa habari hizi nyingine za kimataifa na kitaifa zinapatikana hapa hapa katika chaneli hii mpya ya Sanduku la Habari. Karibu.